Bwana nipe nguvu ya kufanya kazi, kaningali na uwezo, mi bado mchanga. Nitangaze injili yake kote kote, walimwengu wapate kukujua wewe, waziache njia zao zilizo ovu na kukiri jina lako Bwana, wewe ni mkuu. Wabadili njia zao wakupe sifa na kuleta wengi zizini mwako Bwana. Wabadili njia zao wakupe sifa na kuleta wengi zizini mwako Bwana. Bwana nipe nguvu ya kufanya kazi, kaningali na uwezo, mi bado mchanga. Nitangaze injili yake kote kote, walimwengu wapate kukujua wewe, waziache njia zao zilizo ovu na kukiri jina lako Bwana, wewe ni mkuu. Wabadili njia zao wakupe sifa na kuleta wengi zizini mwako Bwana. Wabadili njia zao wakupe sifa na kuleta wengi zizini mwako Bwana. Tusije sita hatarini kati ya mawazo mawili, kama ni Mungu tumfuate au ni Baali. Ndivyo ilivyo pia kwetu sisi, twamtumikia Mungu na shetani. Kama ni Mungu tumfuate, tusiwe na mawazo mawili, tusije sita hatarini kati ya mawazo mawili, kama ni Mungu tumfuate au ni Baali. Ndivyo ilivyo pia kwetu sisi, twamtumikia Mungu na shetani. Kama ni Mungu tumfuate, tusiwe na mawazo mawili.
Bwana niongoze, nipe nguvu ya kusoma neno, nisiwe mlegevu wa kulifanya kazi, niwalete wote waje zizini, wakujue na kulieneza neno lako.
Wawalete wote waje mwangani, wakutumikie ewe Bwana. Wawalete wote waje mwangani, wakutumikie ewe Bwana.
Nipe nguvu ya kusoma neno, nisiwe mlegevu wa kulifanya kazi, niwalete wote waje zizini, wakujue na kulieneza neno lako.
Wawalete wote waje mwangani, wakutumikie ewe Bwana. Wawalete wote waje mwangani, wakutumikie ewe Bwana. Tusije sita hatarini kati ya mawazo mawili, kama ni Mungu tumfuate au ni Baali. Ndivyo ilivyo pia kwetu sisi, twamtumikia Mungu na shetani. Kama ni Mungu tumfuate, tusiwe na mawazo mawili, tusije sita hatarini kati ya mawazo mawili, kama ni Mungu tumfuate au ni Baali. Ndivyo ilivyo pia kwetu sisi, twamtumikia Mungu na shetani. Kama ni Mungu tumfuate, tusiwe na mawazo mawili, tusije sita hatarini kati ya mawazo mawili, kama ni Mungu tumfuate au ni Baali. Ndivyo ilivyo pia kwetu sisi, twamtumikia Mungu na shetani. Kama ni Mungu tumfuate, tusiwe na mawazo mawili, tusije sita hatarini kati ya mawazo mawili, kama ni Mungu tumfuate au ni Baali. Ndivyo ilivyo pia kwetu sisi, twamtumikia Mungu na shetani. Kama ni Mungu tumfuate, tusiwe na mawazo mawili.